Nataka nishukuru kwa kunipea hii fursa kuzungumza mambo ya nchi yetu ya Kenya. And Mr. Speaker, hii nchi tuko na sheria ambayo inatumika, na hatuwezi kuwa na sheria na mtu mwingine individual anataka kuvunja sheria yetu. Hatutaruhusu hata dakika moja. And Mr. Speaker, inafaa ujue mimi kama Nuru Okanga, personally Nuru Okanga, leo nimekuwa pale kotini na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Honorable Babu Owino kwa my senior counsel kuniletea masenior wengine counsel 28. Tumekuwa pale kotini 28 senior counsel, na mimi Nuru Okanga nakabiliana na Ruto kwa sababu nimekataa kusema two term. Sitasema, mimi ni one term. Sitasema ati mnanipigia simu mnaniambia niseme two term, kesi yangu mtoe. Msitoe, niko one term. Mawakili wako tutakabiliana na vipengee za katiba, tutachambua vipengee, na nchi yetu ya Kenya inasema huwezi fanya kesi without complainer. Nataka Ruto akuje kotini kesho kwa sababu yeye ndio complainer mkubwa. DCI sio complainer, askari sio complainer. William Samoei Ruto, you are a big complainer. Come to the court tomorrow. Kuja tuonane na wewe mundu kumundu. Mimi nataka niambie Wakenya, mbele yenu Wakenya nawaambia, ninasumbuliwa kwa sababu ya kuwa na msimamo ya kusema one term. Hao madisi walitangulia wakaniambia niwatumie 20,000 watupe hiyo kesi. Nikaambia niko na senior counsel. And then muulize senior counsel. Mimi sina pesa, sijaajiriwa kazi, sina ofisi, nitoa wapi 20,000? Sasa wametoka hapo wamezunguka, Mr. Speaker, imefika mahali wananiambia niko sawa Mr. Speaker, wewe na msama nikimaliza dakika zangu naenda Mr. Speaker. Ni mada yangu mambo ya katiba ya nchi yetu ya Kenya. Mimi niko sawa Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm talking about the law. Naongea kwa mambo ya sheria. Na nchi yetu ya Kenya unajua mzuri iko na sheria. Huwezi fanya kesi na ghost. Ninahitaji mimi kama Nuru Okanga, I'm requesting William Samoei Ruto, please tomorrow come to the court. I'm ready to deal with you one on one. And I'm not fearing anybody. I know one thing, Mr. Speaker. I know one thing. Venye Raila Odinga alikufa, hata nikisema two term nitakufa. Nikisema one term nitakufa. Mimi siwezi saliti wa Kenya. Niko one term, Mr. Ruto. Hiyo kesi iende venye itaenda. Ukitaka unifunge, ukitaka uachilie hiyo kesi. Mr. Speaker, mambo ya law, naongea about law kwa sababu nchi iko na vipengee za law, na Ruto mwenyewe amekaa kwa uongozi kwa sababu ya katiba. Ruto, heshimu watu wa upinzani, heshimu watu wa upinzani, Mr. William Samoei Ruto. Haiwezi kuwa nyinyi mkifanya mikutano yenu hakuna mtu anafuruga. Watu wa one term wakitengeneza mikutano wauze sera zao, mnatuma maaskari. Haitawezekana katika nchi yetu ya Kenya. Na kama ni hivyo, hii nchi inakaa without sheria. Tubebwe kama Idi Amin alikuwa anabeba watu wale wanasema one term, tubebwe sisi wote twende tumwagwe Lake Victoria, mambo yetu isaulike. Watu wa two term mbaki mkiongoza hii nchi, kwa sababu mnaona watu wa two term wanajiona au ndio ni nyinyi mnatoa ushuru peke yenu. Hata pia mimi ni mdozi wa Ruto, natoa tax. Tax yako na yangu na ya two term inasaidia Ruto mshahara yake apate, wabunge wapate, maseneta wapate, walimu wapate, affordable house ajenge. Without wewe na mimi hawezi fanya hiyo kazi. Lazima aheshimu wadozi wake. Wakenya ni wadozi wa Ruto. Wakenya ni wadozi wa Ruto. Without tax yako Hii Kenya haiwezi move hata siku moja. Hii Nairobi wakati baba alikuwa anasimamisha, unasikia wanasema bilioni 2 imeenda. Kwa sababu gani? Tax. Hatuwezi ruhusu William Samoei Ruto. Mimi Nuru Okanga. Na mimi Mr. Speaker, mimi si muoga. Na baba alikufa nikisema, baba mahali yako Mr. Speaker, amelala akijua Okanga is a one term. Siwezi badilisha kwa sababu Raila amekufa. Siwezi, wacha nikufe. Ruto kill me. I'm ready to die. Niue. Na uwazi, Mr. Speaker, mimi mtu mmoja hawezi nisurutisha niseme two term. Huwezi nisurutisha. Yes. Mr. Speaker, narudia kusema sitasurutishwa kusema two term. Mimi nasema ile kitu roho yangu inapenda. Roho yangu imependa one term. Na roho yangu imependa Kalonzo. Finally, Mr. Speaker, nataka niambie Wakenya. Nataka niambie Wakenya. Tangu nchi yetu ya Kenya ipate independent, tukombolewe, tufukuze wazungu, hatujai kuwa na president wakili. Kenyatta alikuwa carpenter, Moi carpenter, Uhuru Kenyatta a lecturer, Kibaki finance economist, Ruto Dr. Mang'ombe. Sasa Mr. Speaker, mimi nitaongea kwa sababu Ruto na Aden Duale wamesomea kazi moja. Ruto ni daktari, alishatibu nani hospitali? Ushaona Ruto kwa hospitali akitibu mgonjwa? So Mr. Speaker, najaribu kuambia watu wa Kenya 2027 mwenye ako mbele ambaye alikuwa rafiki ya baba mpendwa Senior Counsel ni Stephen Kalonzo Musyoka. Tujaribu kuchagua wakili alinde sheria yetu ya Kenya.
Leo ni 30,000.
Tujaribu tulinde wakili Kalonzo Musyoka akiwa nyuma ya Natembeya. And I raise my case, Mr. Speaker. Thank you for giving me the opportunity to speak in this bunge. Thank you, thank you, thank you, thank you.